Hizi wimbi kubwa sana la kulawiti limefumuka kwa watoto zetu, haswa hawa chini ya miaka 18. Ukienda shule ya msingi unapata kesi za watoto wanalawitiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini tunajiuliza wapi tumekosea, sehemu gani tumekwama? Maana yake saa hizi inawezekana tulijisahau labda kwenye kutoa elimu, tukamwangalia sana mtoto wa kike tukamwacha wa kiume. Sasa saa hizi hawa wa kiume ndio wapo kwenye riski kubwa. Sasa basi, kupitia kongamano hili twende tukaongee na watoto zetu wa kiume. Je, wako salama? Yupo salama? Anatembea na nani? Anaongea na nani? Rafiki yake nani? Akitoka mafundishoni anaenda wapi? Akitoka shule anaenda wapi? Watoto wetu wa kiume hawapo salama sana, kwa sababu tuliwasahau. Hawa tunasema wanalawitiwa.
Taasisi yetu ya Umoja wa Mitume na Manabii tumekusudia kutengeneza mifumo thabiti ya kuwabaini mitume na manabii miongoni mwetu ambao wana tabia za udhalilishaji na wanakiuka maadili ya utu wa watu. Kwa hivyo kupitia ile mifumo tutawabaini wale wanaotakiwa kuonywa wataonywa, lakini wale ambao wataonekana wamethibitika kwamba wanadhalilisha utu wa binadamu wenzao hususan wanawake, tutatoa ushirikiano kwa sheria zetu za nchi ili waweze kuchukuliwa.
Serikali inawategemea sana watumishi wa Mungu katika kutoa maamuzi yake. Kwa hiyo endapo mambo haya watumishi wa Mungu watasimama nafasi zao ipasavyo, wataweza kuyadhibiti katika ulimwengu wa roho, wataweza kuzungumza na jamii, wataweza kuhubiri na kufundisha, haya mambo hayawezi yakapita yakaenda kuchukua kasi yakaathiri jamii zetu. Hiyo kama haya mambo yatashughulikiwa vizuri katika roho, maadili mazuri yakafundishwa katika jamii zetu, katika makanisa yetu, katika platform zetu mbalimbali, basi tutaweza kupunguza uhalifu katika nchi yetu, tutaweza kupunguza uhalifu katika familia zetu.
Na pia niombe mtume yote ama nabii kwa huduma yote aliye ndani ya umoja ama nje, akabainika amemlazimisha mshirika kufanya ngono, akamatwa.